Huyo si mama yako mzazi.
Ah. Ina maana kuwa amekuwa akinifanyia hivi vitendo zote vibaya kwa sababu si mamangu mzazi.
Nitakwambia huyo mama ni shetani, ni hatari.
Ni hatari.
Nikikwambia kijana, kwa pamoja umezalisha watoto watano na huyo mwanamke,
Amepata mara mimba mara tano.
mimba mara tano. Lakini ule msichana ameiondoa mimba yote.
Zote tano.
Yes. Miezi 3 imepita, msichana alikuwa na mimba, alimwacha na mimba, lakini msichana akasema hii siwezi weka, akaondoa.
Na daktari, ukiangalia kwa kio yako, hizo mimba ni ukweli ni za huyu jamaa Evans?
Ai.
Hawa wanataka wanauaga tu kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hivi ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hii ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Eh, baba yako sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nisumbua.
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya.
Eh?
Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Unasema What's up my people, ni Oscario TV hapa. And before tuende mbali maze, make sure ume like, share na msubscribe maze. So kwa ile story ya ule KDF bado kuna mavitu 1212 walikuwa wameniambia tufanye fanye. Tuliita ule jamaa wa massage, tuliita mama yake mzazi na pia tuliita ule msichana wake ambaye ni bibi yake, ikakuwa venye itakuwa. So alisema hataki tu drag sana before mambo ichemke sana, akasema wacha tuite daktari. Na pia mi nilikuwa nimemsuggest about daktari. Pia unajua amekuwa akiwatch channel yangu hapo, amekuwa akiona daktari na ameona daktari akisaidia mabeshte zake, so akaniambia tumuite, na ndio amefika hapa, na wacha tusikie itakuwaje, and then from hapo tujue tutasaidia huyu mkubwa kivipi. Kwaje mkubwa?
Niko salama kabisa, nashukuru. Ndio.
Maisha nakupeleka poa?
Maisha si mbaya, tung'ang'ana tu. Yeah.
Habari yako daktari?
Nzuri sana Oscario,
Maisha nakupeleka aje daktari?
maisha iko sawa, ni kuendelea tu.
So kuna huyu kijana anaitwa Evans alikuwa ameniambia nikuite, kuna mambo mbili tatu alikuwa anataka kukuambia, na akasema Oscario, ndio najua labda hii kesi inaweza enda for some time, lakini mimi nataka kwanza daktari akuje nijue mali tumefikia sasa, kama kuna vitu 1 2 1 2 zenye zinaweza kuwa hidden ama ziko fiche, ndio tukienda mbele tusiende mbele kama kuna giza, tuende mbele kama tunajua hapa mbele tutatako njia hii na hii, na the only person mwenye anaweza tupea advice ama tuambie what we are facing huko mbele ni wewe daktari. Kwa hivyo tunataka maybe nilikuwa nataka acha nimuongeleshe aseme reason yeye alikuwa amesuggest tuitwe ya kuongelesha, atakupea tu hiyo story yake vizuri venye alipata. Ndio najua umejua, lakini wewe lazima akueleze. So Mr. Evans, unaweza eleza daktari kenye ulipata kwa nyumba yako? Ndio daktari.
Kwanza ningependa kusema asante kwa kuniita, nimefika na nimeitikia wito wako.
Ndio. Ndio. Ndio, nashukuru pia.
Na ulinipigia simu ukiniambia kuna shinda, kuna jamaa ulipatana na yeye kuna shinda nikunje, na nikatengeneza muda, ndio nimefika, na nashukuru kwa hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio, nashukuru pia daktari.
Na kwa vile umesema, wacha kijana aniambie jina yake na aniambie angetaka nimsaidie kivipi. Yes.
So unaweza Evans, daktari anataka ujiintroduce and then umwambie ungependa usaidizi gani, umweleze story yako venye ilikuwa, alafu utamwambia unataka usaidizi gani.
Yeah, daktari. Mzuri sana, nashukuru. Yeah, mimi naitwa Evans. Mimi ni jeshi kuu. Ya, ndio maana nilipata shida kidogo wakati ambapo nilitokea kwangu makazini. Nilikuwa na surprise yangu ya mke wangu. Nikapigia askari nikamwambia nilikuwa na surprise kama kawaida. Tukaandamana naye mpaka kwangu manyumbani. Nilipofika kwangu manyumbani nilishangaa sana. Nilistaajabu ya Musa kabla ya kufikiria Firauni, maanake ya kwamba iliingia pale kwangu. Yaani hata ni mambo ya aibu sana daktari. Ya mke wangu yuko pale nyumbani na mamangu mzazi. Wakati niliingia pale kwenye nyumba, nikaingia hadi kwenye room yangu, nilipata akifanya tendo la ndoa.
Hiyo ni makosa kubwa na haipaswi kufanyika kwa dunia ya sasa. Yes.
Sasa hiyo kitu daktari, mimi ilinistua sana, manake sijawahi shuhudia kitu kama hiyo. Yaani mamangu mzazi na mke wangu wanashiriki tendo la ngono na mwanaume mmoja tena kwenye room yangu daktari. Hiyo kitu iliniuma sana, lakini mimi kama afisa si kuchukua sheria mkononi, manake najua kuna sheria pia ya daktari.
Hiyo ni mzuri. Na kwa ile mambo mimi nimeona na nimepitia pia, nimeona hao maafisa wa polisi wengine wakiua bibi zao kwa jambo kama hizi. Sawa sawa, unapata bibi ako na mwanaume mwingine, afisa anakuja na hasira anampiga risasi.
Ndio.
Na ningekushukuru kama mulipata hivyo na hukufanya kitu mbaya, na hiyo ulifanya mzuri, na Mungu atakubariki kwa hiyo.
Ndio, ndio. Nashukuru sana, nashukuru sana daktari. Ya, lingine daktari, pia ningependa nijue kama kuna jambo fiche au vipi, sababu familia yangu sielewi vizuri kabisa. Maanake kama huyu mamangu mzazi kabisa daktari. Yaani ni jambo lingine linanistua sana daktari, maanake hilo tendo mwanaume mmoja kwenye kitanda changu. Mila na desturi za Kiafrika. Nadhani si vizuri daktari kushare kitanda kimoja wewe na mamako mzazi.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Hata tamaduni ijapokuwa zilipitwa na wakati, sio mzuri upate mamako kwa kitanda chako.
Ndio.
Sawa sawa, hiyo haikubaliki hata kwa mila za sasa hivi.
Ndio, ndio.
Hiyo ni mbaya kumpata mama kwa kitanda chako, na haswa akifanya tendo la ndoa. Sawa sawa kijana.
Kweli kweli daktari, nimekusikiza vizuri.
Na nimeona mengi Oscario tayari,
Ndio.
ila singependa kuwa na kiherehere mingi. Ningependa kwamba kijana ameniambia anaitwa Evans. Evans, nitaanza na kukuambia maisha yako vile unafikiria ilivyo sivyo iko. Sawa sawa. Unaweza unafikiria njia ni mzuri, ila kuna mashetani yanakupinga. Ila nikiangalia wewe ni mtu umeshika Mungu, ama nimekosea?
Ni kweli daktari.
Unaenda kanisa,
Kabisa daktari.
na hiyo ni mzuri. Ndio nilikuwa nasema hivyo Oscario.
Ndio.
Unaweza kuwa unafanya kitu kulingana na mafunzo ya Biblia, lakini wale watu wa karibu na wewe wanakufunga. Sawa sawa, wanafunga njia zako, hawakutakii mazuri.
Ndio.
Na umeniambia uko na mama.
Ndio, ako na mama yake mzazi, huyo ndio mwenye ulipata kwenye kitanda na bibi yako na mwanaume mwingine, ndio au la?
Ni kweli huyo mama mmenipata pale kwenye kitanda ni mamangu mzazi.
Huyo ndo amekulea kila kitu.
Ndio, ndio kabisa. Yeah.
Sitaingia huko sasa, nitataka kwanza kuingia kwa mke wako. Sawa sawa.
Ndio daktari.
Umeoa msichana,
Ndio.
na msichana nikiona Evans mko na shida ya kupata mtoto.
Nikuulize kitu daktari. Sisi tumeng'ang'ana sana daktari. Tunataka mtoto ni kwa muda. Ya, tunang'ang'ana, tunajaribu sana, tunaomba kila uchao.
Sasa wacha nikutombolee siri ya kwanza.
Ndio daktari.
Sikuwa nataka nianze na ile siri kubwa, nataka nishughulikie hizi ndogo kwanza, ndipo niende ile siri kubwa sa na ambayo ni ya maajabu. Nikikwambia kijana, kwa pamoja umezalisha watoto watano na huyo mwanamke.
Yes.
Amezalisha watoto watano na huyo Tamara.
Watoto watano ngapi? Ingolo. Watoto watano.
Amepea Tamara mimba mara tano.
Mimba mara tano.
1 2 3 4 5 times.
Mimba mara tano. Lakini ule msichana ameiondoa mimba yote.
Zote tano amekuwa akitoa.
Yes. Walikuwa wasichana wanne na kijana mmoja.
Daktari, unamaanisha paka kijana
Alikuwa hapo.
na wasichana wanne?
Yeah.
Daktari. Inakuwa vipi?
Ndio, nisikudanganye. Miezi 3 imepita, msichana alikuwa na mimba, lakini aliondoa.
Venye huyo alikuwa kwenye camp.
Alikuwa na mimba, alimwacha na mimba, lakini msichana akasema hii siwezi weka, akaondoa.
Na daktari, ukiangalia kwa kio yako, hizo mimba ni ukweli ni za huyu jamaa Evans?
Ai.
Huyu jamaa hata ukimuona mwili yake, huyu ni jamaa anazalisha.
Lakini kile kilimfanya azione azalishe, unajua unaweza kuwa unafanya tendo la ndoa ila uone matokeo, ila ni mtu unafanya na yeye anazuia matokeo, anazuia matokeo.
Ya nani?
Asante.
Hey. Yaani daktari unamaanisha saizi ningekuwa na wana watano daktari? Ah. Oscario, mimi mambo inanistua jamaa, inanistua kabisa. Maanake mimi tunashinda kila siku tukiomba Mungu tukisema tunahitaji mtoto, tunapiga magoti, nafunga. Sina acha hata kula chakula nafunga.
Una fast.
Na fast na niko kazini. Nimebeba bunduki lakini na mafast tu nikiwaambia Mungu nahitaji watoto. Mimi na imagine na hii kitu inanistua mpaka nilikuwa na mtoto kijana ndani. Hii mali yangu nitaachia nani jamani? Ai. Daktari. Mimi nimepigwa na butua, nimestuka. Maanake hii mambo unaniambia ni mambo ya ajabu sana.
Yeah, man, sana sana bro, sana man.
Imagine Oscario, watoto watano, kulikuwa ndani ya kijana mmoja. Mpaka mimba ya miezi 3 imetolewa. Yaani mimi nina uwezo wa kupachika mimba lakini mimba yatolewa tu. Ai.
Na mimba ni zako.
Zangu, daktari anasema mimba ni zangu, mimi nina uwezo. Nina uwezo wa kuweka mimba. Kwani mke wangu muda wote amekuwa akinichezea tu.
Daktari. Maybe daktari atajibu.
Kuna kitu inafanyika kwa hiyo familia, ndio nimesema
Ndio.
kuna mambo makubwa. Kuna mambo makubwa inaendelea, lakini cha muhimu ni wewe umesaidia kuzalisha watoto watano, ila watoto wajafika kuzaliwa.
Na sasa daktari, before ufichue siri zingine, sababu inaweza kuwa vipi? Ama nitauliza ule msichana time nitamuita, wewe unaona aje? Utatupia hiyo sababu ama yeye ndo mwenyewe anafaa kutuambia kutoka kwa mdomo yake?
Nakwambia sambambo zikalio, nitataka muite msichana musikize upande wake, kwa sababu hayuko hapa. Mutasikiza upande wake, ndipo akindanganya ama nitakunja. Akiwadanganya mimi nitajua na nitakunja, na nitawaeleza chanzo cha kutoa watoto wao na nini haswa kinaendelea katika ile familia na ile nyumba. Aya, kuna
Ningeomba nikuulize. Kwa yote 9 ya 10, huyu mama ambaye anakuambia ni mamangu mzazi, nilimpata kwenye kitanda changu akifanya tendo la ngono. Kuna uwezekano huyu mama kweli ni mamangu mzazi wa kunizaa kweli daktari kabisa, mamangu wa kunizaa tumboni mwake miezi 9 daktari? Ningependa sana kujua hilo jambo daktari.
Hapana,
Daktari unamaanisha nini ukisema hapana?
Fafanua daktari hapo tujaelewa.
huyo si mama yako mzazi.
Ah. Ina maana kuwa amekuwa akinifanyia hivi vitendo zote vibaya kwa sababu si mamangu mzazi.
Daktari, kiaje sasa daktari?
Ah. Daktari sielewi, tafadhali naomba unieleze, nifafanulie daktari, nifafanulie.
Nitafafanua kwa wingi Oscario, kwa sababu ni stori ndefu, sawa sawa, ni mambo ndefu, lakini nitakwambia huyo mama ni shetani, ni hatari, sawa sawa.
Ni hatari. Na unaona, ndio, juu daktari time niliwaita hata na mke wake walikuwa wanajaribu kujitetea, na unaona kuna mtu unaweza pata nakawa na make some sense, nikawa make sense kidogo hadi unawahurumia, ni kama watu walikuwa drugged, lakini wewe umeconfirm, umeanza na mama, umesema mama ni giza, ni shetani.
Huyo mama ni giza. Oscario, hata wewe najua wewe ni mtu wa kanisa na unajua maadili. Mama yako mzazi umpate amelala na bibi yako na amelala na kwa kizungu wanaita kazini, kazini yao.
Daktari unamaanishaje ukisema kazi?
Cousin, cousin.
Daktari unamaanishaje ukisema kazi?
Cousin.
Nasema ule kijana ni kazini ya ule mama.
Ah.
Ule jamaa wa massage?
Huyo si jamaa wa masaji baba.
Ay. Daktari, kuna kitu mimi hapa sielewi daktari.
Hapana.
Kuna kitu hapa mimi sielewi. Yaani daktari unamaanisha kuwa huyu jamaa nimekuwa nikituma pesa akitumwa kwa ile kampuni ya spa anakuja kufanya masaji. Unamaanisha huyu jamaa si jamaa wa masaji?
Kampuni ni fake kama.
Daktari unamaanishaje? Oscario.
Hiyo masaji ni ile ya kunguzwa mwili. Hiyo Huyo kijana anafanya kazi ya kawaida hii ya mikono. Hiyo masaji mimi sijui na sione hapa. Sawa sawa.
Daktari, nimekusikiza.
Na kuendelea
Ndio.
nikiangalia mama na huyo kazini yake ni uhusiano ulianza. Na ningependa pia muite mzee atawaeleza, kwa sababu nikiangalia ndoa ya mzee na ya huyo mama kulikuwa na tashwishi. Kulikuwa na tashwishi. Na sitaki kudanganya Oscario. Huyu kijana ndio mzee wake yako. Ndio ni huyo
Babake huyo ndio babake ukweli.
Lakini huyu si mamake.
Na sasa
Daktari, babangu anajua kwamba huyu si mamangu mzazi?
Wacha nikuambie kijana.
Ndio.
Mamako alikuwa na bibi. Mamako. Na mamako kuna alikuwa wakati fulani alikuwa na rafiki yake, nitamuita rafiki. Na akamuita nyumbani na wakaanza kuishi pamoja. Hii singetaka nikuambie, lakini nimeacha niseme.
Sema tu daktari.
Na huyo rafiki alitamani sana babako. Kwa ile usikari, unajua maisha, ukiwa na maisha mzuri, uende kwa wageni uone hawa wanaishi maisha mzuri, utayatamani. Sawa sawa. Akayatamani maisha ya mama ya huyu. Huyu alikuwa bado mdogo. Ndio alikuwa na miaka 2 hivi. Na mama ya huyu alitoroka kwa ile boma. Na alitoroka kwa sababu ambazo siwezi taja hapa, na ni sababu mbaya. Na hata mimi ningekuwa yeye ningetoroka.
Kwa hivyo mama ya huyu the real mother ako hai.
Mama yake ako hai.
Bro, na hujaimuona. Wewe mtu amekulea unadhani ndio mama yako. Lakini
Mimi nimeishi nikijua huyu ndio mamangu. Yaani nashangaa kwamba mamangu yuko hai. Na mama yangu yuko, lakini si mama ambaye amenilea.
Wacha nikupe story yote.
Ndio daktari.
Sasa wakati mama alifukuzwa, huyo mzee ni kama alibaki amechanganyikiwa. Na akamuona huyu madamu
Mwenye walikuwa karibu na yeye.
Yeye ndo karibu na yeye, akaamua kuliko niwende nianze kutafuta bibi huko nje, wacha nichukue huyu tuendelee na ila hakujua kile kinachoendelea. Yeye alifikiria mama ametoroka amepata kwingine Ila hiyo si ukweli.
kuzuri. Sasa juu swali niko nayo daktari, niko na kuuliza, huyu baba ya Evans huyo, hizo vitu zilikuwa zinafanyika akificha huyo Evans kwa ule ni mama yake ukweli na si mama yake ukweli. Baba yake ni mtu kamili, ni mtu straight, ni mtu mzuri.
Hapo maana nimekwambia mamake hakuwa anajua kile kinachoendelea. Na ningesema ni mtu mwenye adabu zake na ni mtu mzuri. Na ni mtu anajijua. Sawa sawa. Na hiyo hata kutomwambia huyu ni vile ilipata mama vile alitoroka alikuwa mdogo. Sasa angeharibia kijana maisha pia, amwambie huyu sio mamake. Sawa sawa. Aliacha iendelee. Na kwa sababu cha muhimu ilikuwa ni kulea watoto na kuwafanya wawe watu wa maana maishani. Ndio. Yes.
Sasa bro, umesikia makubwa man, bibi yako ati alitoa mimba zako 5 bana, how is that even possible bana? We mara ule si mama yako, mara ule jamaa wa masaja, kuna masaja alikuwa anafanya, ni kazini ule mwanamke ulidhani ni mama yako.
Imagine, imagine.
Ndio daktari.
Kuna jambo nimesahau hapo, utaniruhusu pole kwa kukatiza. Hiyo jambo mulipata. Unajua nimesema ni kama laana kwa watu. Na sisi mara ya kwanza na si mara ya pili na si mara ya tatu. Ni jambo limekuwa likifanyika katika kile chumba na ni mazoea. Sawa sawa. Na nimesema huyu kijana ni kazi ni huyu mama.
Ule kijana wa masaji ule.
Huyo si kijana wa Masanje.
Ule tulidhani ni wa masaji.
Yes. Ni uhusiano wake na mama ulikuwa umeshaanza. Sawa sawa. Nitaachia hapo kwa sababu ningependa kama wewe usikate unafanyanga uchunguzi wa hizi vitu. Uwaite hao watu ufanye uchunguzi usikie. Cha muhimu ni kijana amejua ukweli.
Ndio.
Na Mungu ako na yeye na Mungu atamlinda. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya.
Na Mr. Evans, eh? Umesikiza confession mazima kubwa, very very heavy secrets, eh? Sijui kuna kitu kingine ungependa kuuliza daktari before sasa venye ameniambia nifanye kazi yangu nianze uchunguzi. Kuna kitu maybe ungependa kuuliza daktari, kitu ungependa kujua, ama tutamuita tena baadaye aendelee kuzitoboa?
Mimi ukiendelea na uchunguzi wako, naomba daktari hakikishia kwamba nitakuja kupatana na mamangu mzazi one on one. Maanake na uchungu sana, na uchungu sana Oscario. Ni muda nimepitia mengi. Hata ndio nimalize shule nimepitia. Nile singekwambia story yangu yote kutoka, lakini nimepitia. Sikuamini babangu pia anaweza nificha mpaka nimekuwa mtu mzima hivi. Yaani siamini kabisa babangu anaweza nifanyia hivyo.
Na labda na sababu zake. Lakini wewe hata kama kuna sababu,
hata kama una sababu, mimi ni mwanaume, mimi ni ndume. Ndume kwa ndume zinakaa mahali zinaongea. Unajua? Angeniguzia tu kidogo, mimi nilijua tu ni mamangu mzazi. Ndio maana ananifanyia hizi vitendo vyote vibaya. Yaani ameniaibisha, amenivunja moyo. Mpaka watoto wangu tano wote wamepotea. Najua ni sababu yake. Mimi nina uchungu sana yani, nina uchungu sana. Sijui hata kama nataka tuongee na huyu mama tena. Oscar, sijui. Sijui kama nitakaa kikao na huyu mama tena. Maana mimi nishavunjika moyo tayari. Na huyu baba yangu pia.
Uchunguzi tutafanya tajua kweli. So daktari, before ni kurelease, sijui kama kuna kitu kingine ungependa kuenda ama unashughulikia bado wengine.
Kile ningesema kwanza, nimesikia kijana akiongea na uchungu kwa mzee.
Ndio.
Mzee hakuwa na makosa. Hata mimi ningekuwa kwa hiyo position ningefanya vile vile. Watu wengi hapa wanalea watoto na ambao si wao. Unapata maybe mama alifariki, mzee akachukua mandamu mwingine, na huyo mandamu watoto wamekuwa wakijua huyu ni mama ye, ni mama yetu. Na hata wengine wanafariki wakijua huyu ni mama ye, mama yetu.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Ni kweli.
Kwa hivyo unashukuru ile Mungu amekupea wakati huo.
Ni kweli.
Usiseme huku niambia, hukufanya hivi na hivi. Na cha ukweli nipo hiyo siku mulienda, ni vizuri mulipata. Kwa sababu bila hiyo haungejua hii.
Singewahi jua daktari, singewahi jua.
Sasa inaweza kuwa ni neema ya Mungu.
Kweli kweli.
Mulienda hiyo siku ndio mulienda, ndio hiyo siku mulipata hiyo kitendo.
Ndio daktari.
Na ukweli sasa maisha yako itakuwa wazi na itajulikana hivi na hivi. Sasa naweza kuambia usimkemee mzee. Hata wewe ukiwa mbambo ungefanya hivyo. Sawa sawa.
Sawa sawa daktari.
Usikemee mzee. Naomba usikare kama kijana atakumbali, upingie mzee, mkae chini kama wazee muongee, mjue kiini na mjue mama yako wapi, na mama akipatikana maybe nitawaeleza sababu ya kufukuzwa kwake, na si mzee alimfukuza, ila sitawaambia ni nini ilimfukuza na ni nani alimfukuza. Sawa sawa. Asante kwa hiyo mengi, ninawaacha, na kama mko na jambo lingine Oscar unaweza niambia.
Mimi sina jambo lingine, acha nijaribu kuinvestigate nione vitu kama ziko sawa, kama watu wataleta kichwa. Next time unakuja hapa ni kutoboa siri zingine zaidi na kupea watu viboko daktari. Sahii kwa sahii unaweza shughulikia wenye wako mbali.
Asante, asante. Wacha niende, niko na kazi, niende nimalize. Na ukiwa na shida pia unanipigia simu. Unasema naitwa Evans.
Yeah.
Evans, unanipigia simu, mimi nitafanya hata nikiwa pale niko na nitakutengenezea.
Yes. Yes. Yeah.
Wewe usijali, safari imeanza na si safari ya kwanza tumeanza usikali, tutaimaliza.
Yeah.
Yeah, thank you.
Mimi nashukuru sana manake pia Mungu amejibu maombi. Tumeweza kupata mambo kwa uwazi. Manake ile siku tungekuwa na ile gift. Kama si Oscario tukapanga na yeye tuende tupeane ile gift. Oscario, nashukuru mazee. Kukubali wito.
Ukakubali tupatane na wewe, tuandamane hadi nyumbani. Mwenyewe ukakubali tuingie mpaka kwa bedroom yangu. Nashukuru.
Yote ni neema ya Mungu.
Ni Mungu, ni Mungu.
Kama ungekuja the previous day au ungepata.
Ama ningempigia simu niambie nakuja, hatungepata hii mambo. Yeah.
Unaona, yote ni neema ya Mungu.
Yes.
Kama Mungu aliamua kuweka vitu wazi na amekuwekea vitu wazi, umeona watu unaishi na wao, bibi ambayo uko nayo na ule bibi sione wale mtapelekana, lakini hiyo makosa Hiyo makosa ya kutoa mimba hiyo watoto watano
Namuita. Itajibiwa daktari, lazima.
Hiyo inafaa ijulikane, kwa sababu hata kwa macho ya Mungu si mzuri. Mtoto akizaliwa anakuja na sahani yake.
Kweli kweli daktari, ni kweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Na unajua huyu Evans daktari sahani yake ni kubwa. Sasa already ako na sahani, sasa mbona utoe mimba?
Daktari, mimi nina uwezo wa kulisha familia hata watoto 10 daktari. Tofauti na daktari, tofauti na pale kazi ya nafanya ile ya serikali. Mimi ni mtu mfanya biashara daktari. Na biashara zangu kando kando. Ni mtu niko sawa kimaisha daktari. Nashangaa watoto wangu wanauawa kwa nini daktari?
Ninasema sasa ni mzuri huyu msichana mumuite. Mimi sitaki niongee stori yake. Nipeane stori yake hapa. Nataka anje awaambie kukiwa na tashwishi, simu na namba munipigie simu. Haya, thank you.